Wawakilishi wadi wa kaunti ya Turkana wamesema wataunga mkono mswada wa punguza mzigo kama njia mojawapo ya kuhakikisha maendeleo yanafika mashinani.
Mwanahabari wetu Cheboit Emmanuel anatupasha taarifa hiyo kwa kina.
Kufuatia mswada wa punguza mzigo uliowasilishwa kwa mabunge 47 ya kaunti na Daktari Ekuru Aukot unaolenga kupunguza makadirio ya bajeti nchini, baadhi ya wawakilishi wadi wa Turkana wameapa kuunga mkono mswada huu.
Punguza mzigo, ukiona pesa ambazo zitakuwa zimetengwa kutokana na mswada huo zitakuwa ni pesa nyingi ambazo zikiletwa mashinani itaboresha maendeleo katika mashinani.
Mwakilishi wadi anayewakilisha vijana Matthew Alanywa Kang'atoza amesema wanawake wanafaa wajitafutie viti vya kisiasa na wasitarajie kuteuliwa kila mara kama ilivyo sasa.
We want to have people who can articulate issues in the county assemblies. So everybody who wants to get a seat there must struggle so that we can avoid these issues of nominated, I don't know what.
Wakiongea katika eneo la Kang'atoza katika mkutano wa kuviwezesha vikundi vya kinamama, mwakilishi wadi wa Kerio Delta amesema ni vipengele vichache tu ambavyo vinafaa kupigiwa msasa na upitishwe.
Kuna vipengele ambavyo vinatakana viangaliwe, sana sana sehemu ya wakilishi bunge ni sehemu ambayo imekosa katika mswada huo.
Matamshi haya hata hivyo yamekinzana na ya mbunge wa Turkana Kusini James Lomenen.
Mimi ningependa kuuliza, hii mzigo tunapunguza, nani alizidisha hii mzigo? Hii mzigo tunasema na ni mzigo aina gani?
Mbunge huyu anadai kuwa kura zote za maoni kuhusu mswada huo zinalenga kukandamiza kazi ya bunge na watafanya kila juhudi kupambana na mswada huo pindi tu utakapowafikia.
Sisi tunaongoja referendum. We are the circumcisers of the referendums. Let the referendum come. We will know how to circumcise all those referendums. We know where to cut, where to what. Let them come.
Cheboit Emmanuel, Runinga ya Citizen kutoka Kang'atoza, kaunti ya Turkana.